Kwanza ni washukuru kwa kufika hapa, lakini pia niwapongeze kwa kazi nzuri, maanake mlivyoomba kuja kwangu na kuridhia, nilijua ni jambo dogo, lakini naona hapa mamitambo yote
Ndio. Ndio.
na sio taasisi nyingi ambazo zimeweza kujipanga na kurusha matangazo moja kwa moja. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri na ubunifu, lakini niwachagize kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu jambo hili mnalifanya na wengine watakuja kuiga. Kwa hiyo na ninyi muwe mmeshabuni vitu vingine vikubwa zaidi.
Sawa sawa, shukrani hizi zinaenda kwa mkurugenzi wetu mkuu Dr. Ayubu Rioba na mkuu wetu pia Bongo FM na viongozi wengine. Tuko hapa na tunatamani sana kufahamu juu ya kile ambacho kinaendelea, na kikubwa ni mkutano mkuu wa Simba ambao unafanyika Jumapili hii.
Nashukuru sana.
Kwanza nikupongeze kwa sajili ambazo zinaonekana, Ateba leo, Ateba na wachezaji wengine wengi ambao wametua Simba Sport Club. Mnaonekana mko vizuri Simba. Siri hii ni nini ya usajili?
Hatujawahi kuwa vibaya, sema tu ni jitihada ambazo huwa zinafanywa ionekane kwamba tunafanya vibaya, lakini kikubwa kwamba timu ni ongoing process, kwa maana kwamba tumejenga timu ambayo imetufikisha tulipokuwa, na sasa tunajenga upya timu ambayo itatusogeza kutoka pale tulipokuwa na kufika katika hatua nyingine. Kwa hiyo swala la kumsajili mchezaji leo na kumwacha mwingine kesho ndo kazi yetu. Sisi ni klabu ya mpira na mpira unahitaji mabadiliko, maboresho na kuweka misingi mizuri na endelevu katika kuimarisha kikosi. Kwa hiyo ni hatua za kawaida.
Sawa sawa, hapo unasikika Tanzania nzima, vijiji, tarafa, matawi yote ya Simba Sport Club yanakusikiliza na yanatega sikio muda huu kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mechi ambayo inachezwa leo saa 10:15 katika dimba la KMC. Niko na wenzangu, yuko Chisano hapa, yuko Gift Choni hapa.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa natamani kujua hivi katika sajili hizi za msimu huu tumeona sajili zinafanya vizuri, pengine usajili wa mchezaji yupi au wachezaji gani ambao usajili wao kidogo uliwatikisa, yani mlifanya kazi ya ziada ili kuzinasa saini zao?
Kwanza wachezaji wote ambao tumewasajili katika msimu huu ni wachezaji ambao walikuwa wako katika vilabu vyao na wengine walikuwa na mikataba iliyobaki labda miaka miwili, mitatu, mwingine labda mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunapambana sana na timu nyingine. Unajua mchezaji akishatajwa kuwa Simba wamemhitaji, basi na wengine nao wanaibuka na wao wanatamani ku sisi yani ndio tumekuwa jicho la usajili kwa vilabu vidogo na vikubwa, kwa sababu hapa Tanzania klabu kubwa ni Simba na vilabu vidogo vingine vinafuatia kuangalia wachezaji wale ambao tunawahitaji. Na bara la Afrika wachezaji wengi wanapotaka kupandisha thamani ya uchezaji wao mara nyingi huwa wanajihusisha na Simba, na ndio maana unaweza kukuta katika msimu wa usajili Simba inaweza ikawa ina orodha ya wachezaji 300, lakini hao wote sio kwamba wanakuwa kweli wanahitajiwa na Simba, ni mbinu tu za kibiashara ambazo wataalamu wao wanaohusika na masuala ya uuzaji wa wachezaji, usimamiaji wa wachezaji huwa wanajihusisha na Simba ili na wao waweze kujenga misingi yao mizuri ya kibiashara. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa muktadha wa swali lako, wachezaji wote hawakuwa rahisi kuwasajili, lakini tulishaanza mazungumzo nao na tukafanikiwa kuwasign. Lakini pia wale ambao tumeshindwa kuwapata katika msimu huu tutawapata katika misimu inayokuja, na pia tuna mpango endelevu wa kurecruit zaidi vijana hivi sasa katika timu zetu za under 15, under 17 na under 20.
Na nimeona kwenye sajili mlizozifanya wachezaji wengi umri wao ni kati ya 22 mpaka 25, wakizidi sana 26. Mikakati yenu kwenye usajili huu mlilenga nini zaidi?
Kuangalia kwenye mashindano ya makubwa, kwa mfano ya Afrika, CAF Confederation na Champions League, ukipata ule wastani mzuri wa umri wa wachezaji unakuwa na kikosi ambacho kinaweza ikawa more competitive kuliko ni watu ambao wanakuwa na umri mkubwa zaidi.
CAF Champions League.
Licha ya kuwa wachezaji ambao wana umri mkubwa wanategemewa pia kuwa na uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tumechanganya kwa maana kwamba tuna wachezaji ambao bado wana umri mkubwa wanatusaidia uzoefu wao kuwakuza wachezaji ambao wana umri wa chini. Na hata hao ambao wana umri wa wastani wa miaka 22, 23, 24, ukiondoa hawa ambao wa hapa nchini, hao waliotoka nje wengi wameshawahi kucheza mashindano mengine makubwa, kwa maana kwamba kwenye timu zao za taifa za vijana na vilabu vingine ambavyo waliwahi kucheza kabla hawajakuja Simba.
Taarifa nilizozipata bwana, nilisikia Musa Kamara alikuwa anatakiwa kwenda Ulaya. Simba mliwezaje kumshawishi akaja kusaini kwenu? Lakini Ateba pia usajili wake kama ulichelewa, the same kwa Elie Mpanzu, wai imekuja dakika za mwisho. Watu wanajiuliza Simba nguvu hiyo wameipata wapi ya kumchukua Musa Kamara kumleta Tanzania wakati alikuwa na safari ya kwenda Ulaya?
Simba ni Ulaya ya Afrika, kwa hiyo hilo ndo ambalo, kwa sababu wachezaji wengi Afrika wanatamani kuja kuichezea Simba. Ni timu ambayo imekuwa kwenye tebo za juu katika mashindano ya Afrika na inaonekana kwamba ni platform nzuri kwa wao kuweza kutoka na kufika kwenye hatua mingine. Lakini pia kiwango cha malipo, mtu anaangalia kiwango cha malipo inaweza kawa kwetu kidogo kidogo ukilinganisha na Ulaya, lakini gharama ya maisha ya Ulaya ni kubwa kuliko ni maisha gharama za hapa.
Yeah.
Structure za kodi, labda sisi hatutozi kodi kubwa kama wanavyotoza Ulaya. Kwa hiyo mtu anachoangalia ni maslahi, lakini pia uhakika wa kupata nafasi ya ushiriki katika mashindano, kwa sababu wengine hawachezi mpira kwa ajili tu ya kupata kipato, lakini pia ni sehemu ya fani ya maisha yake.
Hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaitamani kombe la Afrika litue hapa Tanzania.
Kwa mara zote sisi malengo yetu inakuwa ni kufanikiwa kulichukua kombe. Hiyo kutokulichukua au kutokufika kwenye hatua za juu kwa maana ya robo au hatua ya nusu fainali, hiyo ni bahati mbaya na si jambo ambalo sisi tunalitaraji mara nyingi au mara zote litokee. Kwa hiyo mara zote huwa tunajiandaa, na ndio maana unaona kwamba kila dakika, kila muda, kila mara tunafanya marekebisho katika maeneo yote ambayo benchi la ufundi litatuambia lina mapungufu, na sisi tuko tayari sasa tunaifanyia marekebisho ili tuweze kufikia hatua ya mafanikio. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, ninaunga mkono kwa dhati jitihada zote za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba nishati ya kupikia, nishati safi inapatikana, inatumika kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu ni hatari kwa matumizi ya misitu na vinginevyo katika uzalishaji wa nishati. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tuko tayari na tumekuwa tayari.